Benki Kuu ya Tanzania BoT kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA na Mamlaka ya Soko la Mitaji ya Dhamana CMSA kwa kuzingatia Mpango wa Taifa wa Huduma Jumuishi za Kifedha wametengeneza daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha. Tumeshiriki katika utafiti uliohusisha takwimu nyingi na ulioenda ndani zaidi, tukifuatilia wigo wa hali halisi ya shughuli za tasnia yetu, kuainisha maeneo yanayopatikana huduma za kifedha nchini Tanzania. Hii inafanyika kwa uelewa wa pamoja kwamba ukusanyaji, usimamizi na utumiaji wa takwimu ni changamoto ambayo sote inatukabili. Na wakati dira inatuongoza kwamba kufanya maamuzi yanayochagizwa na ushahidi ndio ufunguo wa maendeleo na kupanuka kwa soko. Sasa ni muda mwafaka wa kuchukua hatua za kijasiri mbele na kuzindua daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha. Hili ni jukwaa la wazi na la kidijitali linalotoa taarifa kuhusu huduma za kifedha zinazopatikana kwenye soko. Tutafanya kazi kwa ubia kuendesha uandikishaji wa maeneo yote yanayopatikana huduma za kifedha. Daftari litasasishwa bila kuchelewa na watoa huduma za kifedha na wasimamizi ili kuhakikisha kwamba linatoa rasilimali ya intelijensia ya soko karibu na muda halisi kwa sekta ya fedha na kwingineko. Rasilimali hii itakuwa muhimu sana katika kuwezesha mageuzi ya tasnia yetu kutoka kwenye mazoea yaliyopitwa na wakati ya kufanya kazi kwa kuitikia matukio na kufanya maamuzi kwa hisia hadi ulimwengu mpya unachukua hatua kabla ya mambo kutokea, unaofanya maamuzi kutokana na ushahidi. Daftari litafungulia nguvu ya takwimu za miamala ambazo watoa huduma za kifedha tayari wanazo. Na inapojumuishwa na taarifa kutoka kwenye mifumo iliyopo kama vile ramani ya usambaaji wa mtandao wa simu za mkononi, taasisi ya taarifa za mikopo, mfumo wa TASAF wa kuhamisha pesa kwa hiari, Tanzania Instant Payment System TIPS, programu ya vitambulisho vya taifa na taarifa za sensa, pia na programu za hapo baadaye kama vile masjala ya ardhi au mifumo ya marejeo ya mikopo ambayo hutumia takwimu kutoka kwenye mitandao ya kijamii, itajenga hazina ya intelijensia ya kimkakati na halisi kuhusu sisi ni nani kama watu binafsi na wateja, tunafanya nini ndani ya soko, ni wapi shughuli zetu hufanyika na kwa nini tunafanya maamuzi tunayoyafanya. Hii ni taarifa ambayo sisi kama tasnia ni lazima tuitumie kama nguvu ya ushawishi, kubadili, kukuza na kuleta mageuzi ya soko. Hii ndio njia ya kuelekea mustakabali wetu, na yote haya yanategemea daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha. Na hivyo lazima tuweke dhamira kuhakikisha kwamba vituo vyote vipya vinavyotoa huduma za kifedha vimeandikishwa na hutumia zana zilizo na viwango, na kila mmoja wetu anapanga safari yetu kwa kutumia takwimu hizi kusukuma ongezeko la thamani kwa wateja wetu na biashara zetu na kusonga mbele kuelekea mustakabali wa kifedha ulioangavu na jumuishi zaidi kwa kila mmoja nchini Tanzania.